Kwa hivyo usigojee niseme utabarikiwa na Bwana. Ya leo ni warning kwetu sisi, mimi na wewe. Na nimesema neno la siku ya leo sijaliandika, maana nilipewa siku ya jana nikiwa pale kazini. And it's only one verse ndio nitaenda kuhubiri siku ya leo, but imebeba mambo ambayo ni mingi. Basi tufungue katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, wa pili. Timotheo wa pili. Keta na Kristo nashughulikie nani? Joe. Timotheo wa pili mstari wa kwanza. Na kila mtu natumainia ako na Biblia yake, na kama huna, hii simu yangu iko na Bible. Kujia ufungue. I need to see anybody. You are a soldier. Ulikuja aje ukiwa a soldier? If you are a soldier. Wengine tuko mwingine naona na simu na naona Bible katika nini? Fungua iko na Bible. You are a soldier. Umeenda kwa vita lakini hauna nini? Hauna nini yako ya kujinini. But kama liko kwa akili it's okay. Tunasoma katika Second Timothy. Umefika hapo? Second Timothy 1, haina verse mingi, mstari wa 9. Second Timothy chapter 1 verse 9 only.
It says, He has saved us and called us to a holy life, not because of anything we have done, but because of his own purpose and grace. This grace has given us Christ Jesus before the beginning of time.
Mwingine ako na version nyingine? Maana Biblia ziko na version nyingi, unaweza nisomea. Maana yangu inasema, na tutasoma maana kila mmoja amefungua. Tayarisha kusoma Bible. Yangu inasema hivi, who saved us and called us with holy calling, not in virtue of our works, but in virtue of his own purpose and grace of which gave us in Christ Jesus ages ago. Bobo ako wapi? Somea hiyo yako. Kama umefungua Leviticus, we will know. Aha. Aha.
Who has saved us and called us to a holy life, not because of anything we have done, but because of his own purpose and grace.
Nani mwingine ako na simu hapo, vijana wadogo? Wacha Steven, nani? Huyo hiyo yako simu iko na Bible? Anisomee tu. Second Timothy verse 1, chapter 1 verse 9. Ina shida, iko sawa.
Bali mpaka akamwita kwa mwito wake mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali ni kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hii tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele.
Amen. Nisomee yako Boniface.
He has saved us and called us to a holy life, not because of anything we have done, but because of his own purpose and grace. This grace was given us in Christ Jesus before the beginning of time.
Nasikia tuko na nani? Ile ndani ile ya nani? Hebu nisomee yako vitu.
Hii ni version nyingine. God saved us and called us to be holy, not because of what we had done, but because of his own plan and kindness. Before the world began, God planned that Christ Jesus would show us God's kindness.
Hiyo imeenda. Haya basi, wacha tufuate hii ambayo Ruth atanisomea nyingine nikitaka. Na tunasoma ingine. Who saved us and called us, ule ambao aliita. Kwa hivyo neno la Mungu lilikuwa linanisaidia kujua wakati tulipokuwa huko nje tulikuwa watu wengi wamebeba miito mingi. Wewe ambao ulikuwa wakati hatukuwa tumeokolewa, Mungu alikuwa ananionyesha ya kwamba tulikuwa na talent mingi huko nje. Tulikuwa tumebeba mambo mingi ambayo ni ya ulimwengu, mambo mingi ambayo haikuwa inaambatana na calling yake. Sasa hiyo ilikuwa ni mimi Alice, wakati nilikuwa huko nje nilikuwa ni mtu ambayo angefanya anything ili aweze kufaulu.
Mimi kama Alice, mtu mwingine ama wewe mahali pale ulikuwa ni mtu wa fitina, mtu ambayo angeweza kuweka siri. Akisikia pahali kuna siri, lazima angefikishia mwenye amesikia siri yake ili make sure wamegongana ama wamechapana. Wakati hatukuwa tumeokolewa, I'm talking about wakati hatukuwa tumeokolewa, wakati hatukuwa tumeingia katika nini ya Mwenyezi Mungu, ulikuwa mtu ambao alikuwa amebeba anasa na usherati zilikuwa ndani yako, ambao hakuna mtu awe ni mume wa mtu ama awe ni kijana ama ni mdogo, haungeweza kuondokea. Hiyo ilikuwa ni mambo ya ulimwengu. Ulikuwa umebeba mambo ambayo ni mingi sana. Ile version ambayo nilikuwa nayo jana ninapokuwa ninaisoma ilikuwa inasema Mungu alipotuita aliweza kutuita na holy calling. So it's no longer ile ambayo iko huko ambayo ulikuwa unaijua na unaitambua. Now sasa sio wewe tena, sio hiyo tena. Sasa lazima tuingie katika category ya Mwenyezi Mungu. Calling yake ambayo aliweza kukuitia lazima tuitoshee. Now tusikuje kanisani na our own virtue, na our own calling za huko nje, na our own desire, na mambo yote ambayo wewe kama wewe tulipokuwa huko nje tusilete katika nyumba ya Bwana. Sasa unapoingia katika nyumba ya Bwana, unapokuwa umekubali na kuingia katika nyumba ya Bwana, tusiseme it's only Sunday. Now wewe ukipatana na mwingine akikuchokoza, akukanyange, unasema ni vile tu ni Sunday. Ingekuwa Sunday, huyu tungeweza kujuana. It is not talking about only kuingia katika hekalu la Bwana. We know that Biblia inasema our body is the temple of the Holy Spirit. Na Mungu anaishi wapi? Mungu haishi hapa. Mungu anaishi ndani ya moyo wetu. Hapa ni patano. Mimi na wewe tunapatanishwa ili kile kiko ndani yako kiniinue, kile kiko ndani yangu kiniinue, atuzungumzie, akuje katika hiyo tent. But tukiondoka usiseme haya basi nimetoka church, sasa kuja nao watanijua. Hapana. Ndio anasema the virtue ambayo tulikuwa nayo not according to our own purpose, but sasa ni yeye mwenyewe. Calling ile alitia, ulipokubali, ulipokiri na ukapiga magoti, nimekubali Yesu, nimeongozwa katika ombi la toba. Sasa mambo yetu na pattern za ulimwengu ziliishia hapo. Nao ni pattern yake inaingia ndani yetu. Na tunaona ya kwamba wakati hizo pattern za Mungu zimeingia, we will do, atafanya kulingana na purpose, kazi sasa zitaanza kutokea. Nilipokuwa nimelala one week ago, ilikuwa ni tukiamkia Sunday, but not this Sunday, that Sunday but one. Nilikuwa nimelala na nikaweza kuota kama niko hapa kanisani, na tulikuwa wengi, wengine nilikuwa nawaona na wajua na wengine siwajui. Na I remember niliweza kuona Bubu, nikaona Sarah, I saw pastor, na hiyo siku alikuwa hapo nyuma, nikaona Brother Chris. Niliona watu wengi, lakini sura zingine sikuwa naona, tulikuwa wengi wageni. But kile ambacho kilikuwa kinahuzunisha, wakati tulitoa offering ikiingia ni wakati wa praise, nikaweza kuona watu walikuwa wametoka nje. Ninapoangalia venye watu wanafanya nje, naona wako katika vikundi vikundi ambao hawako katika ile uwepo ama kile kilichowafanya wakuje kanisani, hawako hapo. Wengine wamebaki kanisani, but wengine wako nje. Na wale wako kanisani nilikuwa naona wengine wakiwa kona hii, but wanaongea anything outside kanisa. Na ili hali hapa tulikuwa tunaona tunasema ni wakati wa kupraise. Instead waandae moyo wao, wajiandae kwa Mungu. Walikuwa wamekuja kanisani na ili hali walikuwa na wameingia na mambo yao ambao ni virtue za huko duniani. Hawakukubali Mungu aweze kuwaondoa. So waliitwa na wakaingia, but they bring, waliingia na wakakuja na mambo yao ya kidunia kanisani. Na nilipokuwa tunasema ni kuimba, mkaona watu wengi wametolewa nje, sasa wameingia watu wakaambiwa ya kwamba sijui nani, niliona mama ambao simjui, akaenda akawaita, ni wakati wa kuimba, ni wakati wa kupraise, mnafanya nini nje? Na watu wakaingia. Na watu walipokuwa wakiimba, tulipokuwa kabla sasa tuimbe, nikaona nimeshikwa na huzuni na nikaanza kuomba pale keti hapo, nikaona nimelala hapo, Nikiomba Mungu nikisema, kwa nini hatutambui ya kwamba tumefika katika nyumba la Mungu? Kwa nini hatuwezi kujua ya kwamba mahali hapa tunaweza kuabudu Mungu, ili hali tumekuja na ubinafsi wetu? We are talking things ambao ziko outside church. Sasa tumeleta pattern ya nje hapa kanisani, na ndipo watu wakaanza kurudi katika njia ambayo inafaa. Na nilikuwa naona pastor akiwa amevaa nguo yake ya yellow na blue, alikuwa ana monitor each and everyone vile anavyofanya. Amen. Na nilipokuwa sasa siku ya jana, hiyo nasema kuhusu wiki iliyopita ndio nililetewa hiyo ndoto, na jana ndio ni Mungu akanipatia hii neno. Wakati Paul aliweza kusema it is not I who live but Christ who live in me. Huyo alikuwa ni mtu amegeuzwa totally. Huyo alikuwa ni mtu amejikana. Huyo ni mtu alikuwa amejua ya kwamba it is not me anymore. Sitakuwa mimi ni mtu ambayo akiwa anataka hii atakuwa anafanya, bali kile nitakuwa ninafanya ni kile Kristo atakuwa amearau. Ninapoingia na nilikubali, sasa ninaruhusu nitumike, iwe niko nje, iwe niko ndani, maana nawakilisha kanisa. Sitaruhusu kanisa iweze kupointiwa. Wakati kanisa inapointiwa, sio hapa mtu asimame aweze kupoint hili jengo. It is you making the church. It is me making the church to be pointed. Unapata watu wanasema kama kanisa ni hii ya siku hizi. Watu wengi wanasema hivyo siku hizi, kanisa ya siku hizi imekuwa hii na hii. Kumbe ni pattern ambazo ni za ulimwengu, haukukubali zikaweze kuondolewa. Sikukubali zikaweze kuondolewa. Nilitoka nazo huko, na shetani anasema kuna wimbo tulikuwa tunaimba kitambo wakati nilikuwa youth nyumbani, inasema shetani ameruhusu watu waingie kanisani, akaruhusu watoe testimony, akaruhusu waimbe na watoe hiyo offering. Lakini kuna kitu moja aliruhusu wasifanye, aliruhusu wasije wakarepent. Inaitwa na Kikuyu kwirira. Kurepent ni kama kusema hii kitu sitawahi irudia tena. Nimeweza kung'oa shamba, nikang'oa ene zile vitu ambazo hazistahili kwa mahindi, lakini nisipo shake hiyo mchanga nirushe kando, mvua inapokuja hiyo kitu itaendelea, itamea tu. Kwa nini? Mizizi niliziacha na mchanga, so itayeyuka tu. It is a high time, kama unajua uliokolewa, kama unajua unakiri Mwokozi, lazima tukubali aweze kutugeuza kabisa, tuachane na wewe, wacha sahau wewe. You no longer live, but Christ who live in us. Mimi siishi tena, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. Utapata kama tumeingia katika nyumba la Bwana, kutakuwa na one accord, tutaweza kuendelea. I don't know ama ni Mungu aliona hii ndio inaendelea, ama kuna watu watakao kuja na anatupatia kama warning ili tukue tayari, tusije wanapoingia tusikuwe tumegeuzwa, bali sisi kile watapata tukiwa nacho tukaweze kuwageuza. Maana Mungu ataleta watu, lakini wengi watakao kuja wataweza kuwa wanakuja, lakini pattern za ulimwengu hawajaondoa. Wanataka waje nazo na wacontinue nazo. Hiyo ni kumaanisha aje? Kama nilikuwa mtu wa chuki nilipookolewa, ukumbuke nimesema sikukuja kanisani tu, ni hata huko nje. Tabia zako, we are the right. Sisi ni taa ya ulimwengu. Wakati uko huko nje, ni nini huwa inaonekana ya kanisa? Picha gani huwa unaitoa, una reflect nini? Kama ni mapigo inapotafutwa, you are the one, utakosa mahali pale. Kama ni usherati unatakiwa mahali pale, utakosa mahali pale. So unakuta kwamba bado uliitwa, lakini hujaachilia, hujakubali kuachilia kile ambacho ili utoshee katika calling. Ile nilikuwa nasoma ilikuwa inasema a holy calling. Calling yenye itawekwa ni calling ambao ni takatifu. Sasa sio wewe, it is no longer us. Sio sisi tutakuwa sasa tunatembea. Sio wewe utakuwa unatumikia Mungu, bali ni ile amekuauthorize. Wewe unakuwa tu ni chombo tu. For example, nikialika Kate ama Beatrice akuje kwangu, nimwambie Beatrice, siku fulani kuja nyumbani unisaidie kitu fulani, niko na wageni. Anapokuja ni lazima atakaa chini aniulize, ulikuwa unataka nifanye nini?
Nataka upike hii na hii. Hizi ndio baadhi ya vitu zenye utapika nazo. Atakaa chini na afuate hivyo. Lakini anapoona maybe si yuko na aanze kusema nilikuwa nimemwambia atumie dania, aanze kwenda maybe hata tunaweza weka Royco, akimbilie. Yeye mwenyewe sijampea pesa, lakini aliona ni vyema afanye nini? Aende apike na hiyo, aende aone hata ni vizuri niende pilau masala. So hakufuata ile, hakutii ile nilimuitia na nikamwambia Beatrice ukuje unisaidie na utatumia hii. Hii ndio manual ya kwangu na itumie, alete yake. So wakati watu watakao kula, mimi maana nilikuwa najua kwa nini nimemwambia atumie hiyo, maana nilijua watu wengine wanapokula Royco, wengine wanapatwa na ulcers, wengine wanaumwa na tumbo. So alipotumia hiyo, wale wageni nilikuwa nimeita watafanya nini? Wengine hawatakula, wengine wataumika, si ni kweli? So lakini kwa sababu alitumia nini yake, hivyo ndivyo Mungu anasema tunafanya. Tunakuja katika nyumba yake na inhale, hatutaki kutumia manyo yake, tunakuja na yetu. Uliitwa na instead ya tukae chini umuulize, sasa nimekuja, uliniita, sasa niambie, ili aweze kuweka hiyo holy calling na tuelekeze kulingana na venye yeye anataka. Tunataka tukuje with our own. Kama niliweza kukuja na nilikuwa, maana kabla niitwe nilikuwa mtu amesoma sana, mtu ambayo aliweza kuwa amesoma hata hakuna kitu ajui, digrii zote. Anitafadhali yule tu ndiye anaongea na nani, Sera na Ruth, mniangalie. Nani ndiye anaongea tu peke yake. Naona mmeshaenda nyinyi wote na hamwezi sikia venye anasema. So concentrate na mimi. Amen. Unaleta material ambazo ni za ulimwengu. That's why unapata tunaposema ni time ya kuimba, ulileta material yako ya ulimwengu ya ubinafsi. Hutaki kuimba. Praise God.
Amen.
Ni wakati wa kumsifu Bwana, piga makofi. Huwezi piga, ulileta pattern yako ya ulimwengu ile ambayo unajua mimi utembea, mimi sitakangi story mob. Unajua mimi ni mtu ambao sitakangi mambo mingi. Sitakangi kusuburiwa. Yes. So unapata ya kwamba umetulia, unaleta hiyo ubinafsi kwa Mwenyezi Mungu. Unaleta hiyo usomaji wako, ulisoma sana, uko na cheo mingi, so unaangalia chini unaona hapa hata hawajaweza hata kupiga nini. So mimi ninawezaje kupiga magoti hapa? Roho anakuamurisha piga magoti, ni high time uweze kuomba, ni high time uweze kuitana. But ukiangalia unaleta ustafu wako, the pattern of the world wenye unajuanga ya kwamba I have to stay clean always. Na mimi hapa siwezi piga magoti. That is the pattern. Mungu anayesema ya kwamba ni lazima tuutoe, lazima tuachane nao. Wale ambao tunakuja kanisani, watoto wadogo ambao sasa naongea na wale teenagers, wale wameenda 14, 13 au nyinyi ni watu tayari Mungu anaandika makosa yenu. Mnasikia? Unapokuja kanisani, nilianzia na kusema ingine ikakuja asubuhi. Asubuhi tuliagree our services, business, our services inaanzia lini? Inaanzia saa ngapi? 9. Sema tu na nguvu hata kama hukukuwa usinini. Mungu, neno la Mungu limetumana kwa ajili yetu sisi wote tu. Na neno la Mungu linabariki, lina cancel, linarekebisha. Na Mungu anapotumana aoni anatupenda. Ibada zinaanzia lini? Saa ngapi? Hawajui. Saa 2. Nani alikuwa hapa saa 2? Nani alikuwa hapa saa 3? Nani alikuja saa 4? Joy. Unaona? Saa 4 kuendelea na huko saa 5. But wakati tulisema Mungu ibada zetu zitaanza saa 2. Biblia inasema kile ambacho kimekubalika duniani hata mbinguni kimefanya nini? Semeni tu na nguvu. Hata mbinguni kimekubalika. Kile ambacho kimekataliwa hata mbinguni kimefanya nini? Kama kile ambacho kilikuwa kinakusumbua kilikuwa kiombewe hapa saa 3, saa 2 and you are not there, but malaika wako wanajua shida hii yako inatatuliwa kuanzia saa 2. Wakati watu hawajakuwa wengi, hii inafaa itatuliwe shida ya Ruth. But Ruth saa hiyo ndio anasema Maji iko ama haiko? Wacha tutafute. Karai inaweza kuwa ilienda wapi? Wacha karai, hata sabuni we don't know. Lakini saa hiyo matatizo yake na malaika walikuwa hapa wakileta majibu yetu, but hatuko hapa. Kwa sababu gani? Unaona bado zile nini calling yake ili anataka ili tukafanya kazi yake, bado hatujaileta, bado hatujaikubali, hatujaiadapt, hatujafika katika position ya Paul. It is not I who live, but Christ who live in me. Maana kama ni Christ tumefika hiyo position, siamini ya kwamba kuanzia saa 4 ati utaingia unapata Brother Chris ako half Bible study and you are coming to church. Ako half Bible study. Na si ati kwamba ulikuwa unafanya ati ulikuja ukaanguka ama umeumia unatembea tu polepole. Na anaendeleza ile systematic, anasoma step by step. Unakuta hata ndio anasema wengine hata saa hiyo ndio tunakuja kutoa offering. Why? Offering ikiendelea, we were not here. Na you are not a visitor. Mgeni amekubalika. Mgeni amekubalika, ni kweli? Maana mgeni ni mwaliko wa Roho Mtakatifu. So anaweza kuwa anapita anaelekezwa, but sisi wenyewe ni lazima tuache, ni lazima tuache. Ni lazima tuache. Amen.
Amen.
Ni lazima tuache. Hii Mungu anasema, aliniambia ni lazima tuachane na yale mambo haiambatani na kile alichotuitia. Lakini kile alichotuitia, kama wewe ni wa praise team, you know mimi ni muimbaji, Mungu ulitia uimbaji ndani yangu. Unafaa kuwa umefika mapema. Tunakabidhi uimbaji wetu, sauti zetu, vyombo zetu. Mcheza keyboard anahesabiango kwa wale wanaoimba. Na in fact alifika mapema. Tulikuwa tuna struggle na yeye hapa, waya venye zinawekwa. Maana najua Chris alionyesha akiwa na pastor walionyesha Steven, lakini leo shetani alikuwa amemuhit, alikuwa confusion, anampatia confusion. Wana praise tunafaa kuwa tumefika hapa, including mchezaji. Tunaombea kile ambacho tunakuja kusimama hapa, maana mahali hapa sio mchezo. Mahali hapa ni lazima tunajipeana. Lakini wakati umefika late, umekuja tu immediately na immediately umekuja, umeweza kuongea na Mungu wako, umeweza kutubu. Maana hakuna aliye amekamilika. Sisi wote tuna zingine tunatoka katika njia za Bwana. Ndio unaonanga kila mmoja akiingia katika nyumba za Bwana, you have a minute to talk with your God. Unajipeana, unapeleza ili uweze kuingia na kuunganika na ile ibada ilikuwa inaendelea. Ni lazima tuachane kabisa na kupate ambazo Mungu hatukutuita nazo. Kicho hivyo tunafanya sio vile Mungu anataka. Hiyo tunafanya sivyo Mungu anataka. Anataka tukaweze kutoshea. He saved us, alitusave na akatuita and gave us a holy calling. Holy calling haiwezi ambatana na kuendanisha na yale mambo tunayofanya. Holy calling ni ile sasa yeye mwenyewe anatawala. Holy calling ni ile vile anasema, it is no longer you, it is no longer I. Yako sasa imekuwa imeenda, hakuna nafasi inakujia. Unapata ya kwamba hata kusoma neno ni ngumu, hata kusikiliza neno ni ngumu. Why? Kwa sababu haujaruhusu hii, haujaruhusu hapa, hii mstari haujairuhusu. Biblia inasema ya kwamba nilipokuwa mbinguni nilikuwa, version nyingine inasema nilichungulia, nikaangalia, nilitazama. Inalingana na vile Biblia yako inaandika, lakini yangu inasema ya kwamba nilipokuwa juu mbinguni nilichungulia nione ni nani anaenenda na njia za Bwana, lakini wote walikuwa wamepotoka, wote walikuwa wameoza, hakuna hata mmoja aliyekuwa akifanya vile inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Niliomba Mungu huo mstari usipatikane juu yangu na juu yako, ya kwamba alitazama na akaona hakuna anayeenenda na ile njia inafaa, hakuna hata mmoja, wote wamepotoka, wote wameoza. Hiyo ni kumaanisha wakati Mungu unapotoka katika njia za Bwana, usipofanya kile Mungu alikuahidi, anaona umeoza, anaona tumeoza.
Jiulize wakati wako wanapokuchungulia, maana anasema Biblia inasema anachungulia. So mtu anayekuchungulia ujuangi saidi atakuchungulia. You never know. You never know ni wakati mgani Chris Mungu atakuwa amechukua hiyo muda na monitor Chris. Ati na ili hali wewe unasema sasa hii pastor hayuko. Let me do 1 2 3 kabla ya kuja, then Sunday ikifika sitakanyanga tu mzuri nikiingia kwa nini? Unajua time za kitambo ulikuwa kuhani tu ndio wanakaribia mahali hapa. Si ndivyo tunasoma Old Testament? Na kama umefanya dhambi ilikuwa unakufa hapo kwa madhabahu. Mimi najua siku hizi watu wengi sijui tumekuwa tunaishi wangapi. No wonder pahali nisoma kwa Biblia inasema only 144 wamepatikana wataingia mbinguni. Nikajiuliza, am I one of them? 144, na unaona tuko millions. Biblia inasema hivyo. Uko moja yao Sera? 144. Amesema mmoja wao. Mwangi Steven, uko kwa Bible ama? Mungu anachungulia akiwa mbinguni aone. So akona nini na muda wako Boniface. Atashika angalia leo hii na angalia Boniface. Na sasa kwa hata kuwa anachungulia tukiwa hapa, anajua all of us here we are holy. Atakuangalia wakati uko nje, si nuru umeshawekewa mark ya Mwenyezi Mungu. So anaifollow. So ukiwa kama uko nje, mimi kama Boniface, ile unafanya from Monday up to Saturday, anachukua muda anakuangalia, iwe ni usiku ama ni mchana, ili aone, je, unafanya kulingana na muambatano kule aliyokuitia. Na Biblia hapo ilikuwa inasema nilipata wote wamepotoka, wote wameoza, hakuna hata mmoja. So tulipatikana tukiwa na shughuli zetu. Mungu na akaweze kutusamehea, Mungu na akaweze kuturehemu. Na ndio maana anasema siku ya leo ni vyema tukaweze kusikia the alarm na uchange kile ambacho unajua. Mimi kama Alice nilipokuwa uliniita, kuna kitu Mungu sikuachilia. Ninapoingia katika hekalu lako naingianga na mzaha mwingi sana. Yaani niko na mchezo mwingi sana, sina time ya kujua Brother Chris anapoeneza neno la Bwana sijashika, naonanga tu hakuna linalipotea lina nini tu. Kwa sababu gani? Sijakubali kuconnect, sijakubali magneti yangu ambao uliniweka hiyo calling, a holy calling iconnect na yako. So naonanga ameongea mingi sana, sisikii, hakuna kitu na nini. Uliingia na pattern yako, pattern ambayo sio ya Ukristo. You are not connecting yourself with the Holy Spirit. The presence of God, watu wanapoimba, watu wanapojazwa, wewe unabaki ukichangaa, ni aje kunaenda, ni aje kunaenda. Kwa sababu gani? Roho alipoachiliwa mahali hapa, anaingia wale ambao wamejipeana, wale ambao wamekubali. Umekubali na umejiachilia. Neno lako lilifutwa, tuliongozwa katika ombi la toba, kila mmoja akapiga magoti ya kwamba nimekubali. Ulikiri na mdomo wako. Wokovu unao sio wokovu wa mzazi wako, ni wokovu wako wewe mwenyewe. So kuandamana na Mwokozi sio kwa sababu ya wazazi wako. Calling atakayoweka sio ya mzazi wako ama rafiki yako. You don't have to fear ule mwenye ako seated to you. Wewe ukitaka kumuomba Mungu wako, muombe, haijalishi ama huyu aombi anakusikiliza. It is not about him, it's about Christ. Unapata ni wakati wa kuomba, vyombo zikipotea utasikia ya kwamba kweli watu hawaombi. Kwa nini? Mwingine anaogopa hii, na sasa niko karibu na Bobo, ataweza kunisikia? Niko karibu na Beatrice, ataweza kunisikia? Niko karibu na Mwangi. Sasa saa hiyo ndio unapata wanaambiana story za ball. Unajua tunaenda ball. Unajua sasa utakuwa hivi na hivi. Maana si piano zinapiga makelele. Na wengine they are busy serving and praying God. Saa hiyo na mwingine anachukua hiyo nafasi, hiyo saa ndio atakaa chini. Na haombi, yeye tu ameinama. Mumalize tuamke. You don't have the spirit of God. Na kama hauna spirit ya Mungu, kuomba ni ngumu. Unaombanga unasikia umechoka. Maneno yanakuishia. Ni kweli ama sio kweli? Hata mimi nikiwa Roho wa Mungu sijamualika, niombe mimi mwenyewe, inafikanga mahali nasikia umechoka. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema nitawapatia msaidizi Na hamtakuwa mkiomba nyinyi, ili hali yeye atakuwa akisema kile anachosikia kutoka kwa nani? Kwa ama kwa nani? Semeni vizuri. Yes, hivyo. Si kwa Mungu. Sio wewe utakuwa ukisema maneno, bali kile anachosikia kutoka kwa Baba anakileta ndani yako, and then you speak that. But wakati you are self-centered, you will speak ifike mwisho, nao umechoka. Wale wako kwa roho unaona they are wasting time. Kwa nini wanatuboo? Kwa nini wanajifanya? Kwa nini? Maana wewe hauko na roho. Roho Mtakatifu aliondoka, ulimfinyilia na pattern za ulimwengu, ulifinyilia na calling yako yenye haukukubali iondoke. Ubinafsi haukukubali, hukuweka chini ukasema nimeweka mizigo chini, sasa nataka wako Mungu ni ubebe. Sasa ndio unapatanga unasikia umechoka. Watu wakiambiwa sasa ni wakati wa kuomba, either ukae chini, na wakati you are sitting down you are being comfortable. But wakati you are moving, pastor kuna siku alihubiri hapa na akaeleza baadhi ya vile roho, na alisoma Biblia. Kama kuna wenye walikuwa na wanakumbuka, akasema kuomba ukitembea, kuomba ukiwa umepiga magoti, submission. Akaomba kuomba ukiwa umeinua mikono. Wengine they are so much holy, they hawawezi inua mikono. Sio kwamba hawawezi, but sasa wanainua hawajui chenye wanafaa kuinua. Hawakuwa yaani hawajazama kwa Mungu. Hujakubali uzame kwa Mungu, haujakubali kuacha ulimwengu ule ambao hajazama, na ilhali unasema niliokoka, Kristo ni Bwana. Ni lazima uzame, maana hapa Mungu anataka kukutumia. Atakutumia wakati uko katika shallow end. Anasema kama vile alivyoambia akina Peter, kwa nini hamna samaki? Walisema aje? Hello? Walisema aje wakati aliwapata hakuna samaki wamekaa tu? Alisema aje? Wasomaji wa Biblia. Akina Steven, can you sit properly, upright? I need to see you. Walijibu aje? Vile Beatrice ametuelekeza. Wamekuwa usiku kucha lakini hawajapata nini? Mungu Yesu aliwajibu aje? Wow. Na watoto tunasomanga na nyinyi. Kwa nini mnaniangusha? Kwa nini mnataka niweze kunini? Tunasomanga na nyinyi. Yesu aliwaambia aje? Steven, the reader. Tulisema aje? Yesu aliwajibu aje? Kuna mtu anajibu pande hii. So pande hii ni zero. Hakuna mtu anajua marks. Marks zinachukuliwa na Roho Mtakatifu. Pande hii Yesu alijibu aje akina nani? Wanafunzi. Beatrice usiseme kwanza. Nataka kusikia from this group. Christine, uko class? Uko class 6. Thank you. Junior secondary, upcoming junior secondary. Yesu aliwajibu aje? Wasomaji wa Biblia akina Sera wamemaliza form 4, Bobo anaelekea hapo. Ruth. Pande hii Roho Mtakatifu amesema hawajui, zero. Pande hii Yesu alijibu aje wanafunzi? Kate, kwa nini unaniangusha? Stephen, unajua? Aliweza kuwaambia pelekeni nyavu pale wapi? Ndani, deep, deep. Toeni hapa, now go deep. Na walipopeleka nyavu zao deep, walipata samaki mpaka Yesu mwenyewe alikuja kuwasaidia. Zingine zilikuwa zinakatika na wakaweza kufurahia. Wakati na ndipo nani akachukua hatua, akaweza kuambia Yesu, sitawaambia. Mnangojea. Wale mnangojea.
Peter alisema, I am not a righteous person, go away from me."
Yes. Pigeni Brother Chris makofi. Aliweza kujinotice, kuna kitu alinotice. Maana pale deep ndio kunapatikana uponyaji. Pale deep ndipo utapata kujua wewe ni nani.
Pale deep ndio utaweza kujielewa na calling yako. Pale deep ndio utaweza kuendeleza calling yako. Na pale deep hapaendi mtu ambao amebeba mambo ya ulimwengu. Hautaki kuachilia ubinafsi, hautaki kuachilia ustaarabu, hautaki kuachilia. Pale deep panaenda mtu ambao amekubali, maana deep utazama. Unapoenda mahali pale utachomeka. Ukipeleka mambo zako utaangamia mahali pale. So mahali pale unataka ukiwa umejikana kabisa. Mahali pale ndio unaweza kuchukuliwa mara tena. Na ndio unaonanga hata kubatizwa ni lazima uzame then uinuke. Na nilikuwa naona tunapokuwa tukibatizwa huko nyumbani kwa mto, ulikuwa ukiambiwa unataka kubatizwa, wale wajajazwa na Roho utajaziwa mahali pale kwa mto. Ukibatizwa hivi ukitoka, you are speaking in tongues. Hatukuombewa na yeye mchungaji. Wakati nilipokuja Nairobi huko South B, pastor ambaye alikuwa anaitwa Pastor Caleb, not Karen, Caleb, akatufungia kwa ofisi pale Gospel Tabernacle ya Bishop Muri. Akaweza kutuambia nao you are all ushering, basi mjiombee Roho Mtakatifu. Tulikaa hapo. Hakuna, unaomba unachoka, unanyamaza. Anakuja anafungua mlango anaangalia. Mmejazwa, tunamwambia tunakugojea. Nifanye nini? Mimi sijabeba Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaitishwa. Anafunga tena anaenda. But alipokuja ya tatu, wakati alisema hamjaanza kumuitisha, mmekuja tu mmekaa, muitisheni na atawajaza. Tulijazwa na Roho. Tukiamka tulipata bishops Mori na wale wengine wametuzunguka, sasa wanaombea watu ili waweze kujielewa. Na kutoka hapo kila mmoja akaweza kujirealize yeye ni nani. Ni lazima ufike mahali ujikane. Ujikane. Hii mambo ya Ukristo ni kukana. Unakana mpaka familia, unakana. Sisemi useme familia sio yako tena, hapana. Ati sasa Sarah ni wa David aanze kutafuta mzee anaitwa Josephat, tuliambiwa tukane familia. We, mimi sijasema hivyo. Sijasema hivyo Beatrice, waanze kusema Karen sio your mother. No. Kukana ni kama wakati Paul alipoitwa. Paul tunaona ya kwamba hata hakukumbuka familia yake tena. Yeye alienda na injili akiendanga. Sasa kukana ni unasikia kwamba mimi kama mama ama mimi kama msichana, mimi kama kijana, mimi ninafaa kuamka mapema na usingizi ni mtamu, ama unaambiwa kesho ufanye hii na utaamuka uifanye kwa haraka, ama uambie mzazi hii nitakuja ni kuifanya nikirudi, lakini kwanza niende. Unakaa na mambo ambayo ni ya nini. Kama kuna comfortable unajua kwamba leo tulikuwa tunapika vizuri, ama mzee anakuambia leo anakuchelewesha, ni lazima ukane vitu vingine kwa ajili ya ufalme wa Kristo. Lakini unaukana na hekima. Ukikana rubu ukisema ya kwamba sitafanya, mtoa atakuweka kofi. Mimi si ni lazima ukane na hekima. Unaiombea kwanza, unakataana na ile mambo ambayo inafunga uweze kutumika mbele ya Mungu. Kama unaona ninakujanga kanisani late kwa sababu ninapoenda kutoka mzee anasema nifanyie hii. Ninapoenda na ukiangalia unaona yenyewe haiko inafaa. Ni vizuizi zinaletwa. Unaweza kurealize spiritually hii ni mtego wa muovu shetani. Unaanza kuikana. Bobo, uliingia late na ilhali wewe unatumika kwa madhabahu. Nikisema ya kwamba sikuwa unapika, ulikuwa unafanya nini? Watu wote watashangaa. Sijasema utuambie, maana hakutakuwa kitu imesimama. So siku ya leo wapendwa, mimi ombi langu mbele ya Mwenyezi Mungu ni Mungu atusaidie tutoe ulimwengu kabisa kwa kanisa. Na kanisa ni wewe, kanisa ni mimi. Hii mwili huu ni temple. So usiseme kanisa ni hili ati Sunday na sifanyangi kitu naendanga natulia. Kanisa ni wakati when you are outside there, akilisha kanisa, akilisha, wacha mwito ambao Mungu anasema when I called you, who saved us, ule aliyetuokoa, called us with holy calling, not in virtue of our works, but in virtue of his own purpose. Virtue, maadili. Kuna siku tulikuwa tunasoma hapa tukionyeshwa tukinini, maadili ndio mtu. Virtue ni maadili. Sijui kuna mwenye ako na Kiswahili atuambie virtue. Umesema virtue ndio ama umefunga yako? Oh, nani alisoma na ya Kiswahili? Oh, ameenda. Hata ya Steve niko na Kiswahili na naona pia ametoka. Virtue ni maadili na maadili ndio mtu.
Ukitaka kuona mtu ako na behavior ni utasemanga maadili yake sio mema. Maadili ndio mtu. Tulipokuwa tunasomeshwa hapa siku ingine na sijui kama Beatrice ulikuwa, sikumbuki anaitwa aje, alikuwa ametoka Kamulu na akatupatia certificate za leadership. Na maybe haukukua. Tulikuwa tunasomeshwa kuhusu virtues, hizo ndio mtu. Ukiwa kama leader, kama hauna virtue huwezi ongoza. Maana virtue ndio mtu. Maadili. Pia mtu ana maadili mema hata huwezi kaanisha na yeye Brother Chris. Mtu ana maadili mema huwezi muita rafiki yako, maana atakuwa anafanya mambo unashindwa, na huyu mtu alilelewa aje? So tukiwa kwa Kristo kuna virtue zenye Kristo anatupatia. Na ndipo anasema hapa katika neno lake ya kwamba not in virtue of our own works. So si virtue yetu, si vile sisi tunajua. Nilikuwa nimesoma sana, so ninapofika kanisani inafaa watu wote wananyamaza. Ama nina pesa sana, nikifika kanisani sionangi. Unaona watu wale sana sana wako na pesa, unapata wao ndio wanakona say. Mungu anasema ya kwamba sio sasa hiyo inatumika hapa. No. Hapa unapofika zote anaziweka chini. Na ndipo pia anasema ya kwamba ninaweza inua ule ambaye hajasoma ili ahaibishe ule ambao amefanya nini? Maana hapa si kisomo chetu kimetuunganisha mahali hapa. Ile Mungu ametuletea mahali hapa ni kile ambacho ni chake, ameweka ndani yako na ameweka ndani yangu, anakikusanyisha hapa na we continue to serve him. But kama hatutakubali tukuje na hiyo, Mungu anasema anahuzunishwa sana, maana inakuta ya kwamba we are no longer serving him na calling yake, a holy calling. Tunamtumikia na sisi wenyewe venye tunataka. Unaleta nini yako? Kulikuwa na mtu mmoja ambayo alikuwa ni mfalme, ameitana, ninapoenda kumalizia, ameitana na akapea watu mahindi. Na hii mahindi akaiweka kwa kamchanga, kwa wale wanajua container science, na akasema enda uweke, na inapomea after certain time muniletee. Basi wale walipochukua na wakaenda kuweka, na wakaambiwa na ule atakuja na mahindi ikiwa kubwa na imenawiri, huyo ndiye atapata zawadi. So walipoenda na hizo vitu, huyo akaenda akaweza, na instruction walikuwa wamepewa umwagilie tu maji peke yake, na huyo atarudi na mahindi yake ikiwa imenawiri, atapewa reward na atakuwa anafanya kazi kwa mfalme. So walipoenda na zile mahindi, ukapata huyu alienda akaongezea, anajua kwamba ili niweze kupata ile zawadi, akaweka roiko, akaweka salt, sio roiko. I think niko na njaa. Hakuweka roiko, aliweka fertilizer, manure, kila kitu akaongezea. Mwingine na yeye akaenda akaweka ile kitu anajua ili saa hiyo instruction ya mfalme imetoka, nao yeye ile kitu anaangalia ni ile nini? Ile walioabiriwa. Ukimfanya mahindi yako ikuwe nini? Naye mmoja wao akasema ile kitu tuliambiwa tu ni tuweke maji, hiyo tu ndio inafaa. Akaweza kuongeza maji. So wengine wakileta siku ya kukuja alikuwa anaogopa, maana yake ilikuwa na matawi 2 na wengine iko na 4, iko na 5. Sasa hata alikaa nyuma tu, hataki kuionyeshana juu ya hofu. Akiangalia hivi anaona hapa sioni nini. But wakati mfalme alipoitana alikuwa anajua. So waliweza kuwaita nje kuwaambia, wewe uliongeza hii na hii na ile siku sifanya, maana kwa muda huo nilipeana hii kitu ilikuwa inafaa ikue na matawi 2 tu, kwa nini yako iko na 6? Ni nini hii uliweza? Maana pia naye mfalme alikuwa amepanda yake. So alikuwa anajua wakati utaleta ilikuwa inafaa kukua hii kiwango. Basi ndipo wakaambiwa ya kwamba, akasema niliweza kuongezea ili ikaweze kunawiri, niliweza. Akasema haukufuata instruction. Hivyo ndipo tunakuja katika neno la Bwana, tunaongeza madoido, tunaongeza mambo ambayo Mungu mwenyewe hakutupatia, haiko katika nini yake, neno lake. Tunataka tuongezee kwa urembo wetu ili tuweze kupata manufaa. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Faith. Takosana na nyinyi. Mweke hiyo kitu chini na mtulie. Ni lazima tuweze kujiweka katika ile Mungu alituitia. Kile Mungu alikuitia, stick hapo. A holy calling. A holy calling, na purpose yake tu ndio inamata. Tuweke chini kile ambacho hakiambatani na Ukristo.
Kama unajua unakuja kanisani late, jua ya kwamba sasa hiyo ilikuwa ni pattern yako ya ulimwengu. Maana unataka ufike saa ile utanini, umalize kazi yako, ufanye venye unataka, then ukuje. Hiyo ni wewe. But Kristo anapotaka kuongea ndani yako, ataongea aje? Sasa ruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi. Turuhusu Roho Mtakatifu afanye kazi. Maana kazi ya Bwana inakosa kuendeleza, maana hatujaruhusu. Anasema we are two or three. We are more than two. We are more than three. Basi kazi ya Mungu haiendi vile inafaa kwa sababu hatujakubali kusubmit. Amen. Tukubali. My brother, my sister. Achilia. Achilia kile ambacho sio cha Roho. Achilia kile ambacho sio cha Mungu. Achilia na ualao Roho Mtakatifu achukue usukani ndani ya maisha yetu. Turuhusu Roho Mtakatifu achukue na atupatie hiyo calling ambao Mungu alituitia. Hakutuita bure tu, na ukubali kabisa. Kubali kuti usieke yako. Akisema piga magoti, piga magoti. Akisema inua mikono, inua. Akikwambia iruka, iruka. Maybe hiyo kuruka kulikuwa na ugonjwa wa miguu ulikuwa ukushike, lakini juu yako kuruka imeondoka. Ilikuwa kuna mambo ilikuwa ikunini. Tuna siku tulifunzwa hapa na mchungaji mmoja, na akafunza ambao ni mzee wangu, akasema kuinua mikono tunainuanga hivi, hakuna mwenye anataka kuinua zaidi ya hapo. Na akatufunza akasema Roho amemwezesha kusema ya kwamba ukiinua juu ni kumaanisha nimepita hekima yako juu ya kichwa chako. Mikono inafaa kuwa, ukisikia ni kuinua mikono, make sure imepita kwa kichwa yako. Hiyo ni kusema umesubmit, no, si haiko chini ya wisdom yako. Now it's God who is talking. Na ndio unaona wakati nani alikuwa akichoka mikono, walikuwa wanakuja wanamshika, na wanapomuinua ushindi unapatikana, lakini akichoka aregeze, vita walikuwa wanapigwa. So ukisikia ni wakati wa kuinua mkono, mwenye ako hapa mbele akisema inua mikono, you never know ni vita gani unasema ziinuke na ziishe. Unapoinua, victory is on your side, but hautaki kuinua. Inakuwa ni kama mwenye nini, instead ya aibe sana anabebeleza sana. Pigeni makofi, pigeni makofi. Amekuja yani kubebeleza. Amen. Kama amesema ni wakati wa kuruka, you hauruki. Sasa unapata ya kwamba anakubembeleza, anakuja mpaka penye huko ili uweze kurukaruka. Na sio haya ya unarukia, sio mchungaji Karen unarukia. Ni wewe mwenyewe out of kuruka, mizigo, magonjwa, burdens, uchawi wa mafamilia, mambo zote unaruka ukiachiliwa, ukiikanyanga, ukiikanyanga. But who are you? The stuff we are. Patterns za ulimwengu, we have to stop. And we have to stop. Amen. We, sijasema you, nimesema we, including me. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Unapokata kwako, unakata kwangu. So Mungu anasema we have to stop. Ni lazima tukubali. Ni lazima tukubali afanye kile anachotaka na sisi. Na hatafanya tukiwa tumeshikilia ile ambayo haiambatani na yeye mwenyewe. We have to release. Lazima tuachilie. Na hapo ndipo nimemalizia siku ya leo. Ni lazima tuachilie. Ni lazima tuachilie. Amen. Tukaweze kusimama na miguu zetu. Ukaweze kuambia Mungu, Baba, nimekubali makosa yangu. Wewe unajijua vyema. Kila mtu anajijua vyema. Niko mbele zako Bwana. Kila ambacho unajua uliponiita sikuachilia. Ninapoingia katika nyumba lako, kuna hii Baba ambayo unifinyilia. Hata nikisikia ni wakati wa kuimba, sitaki kuimba. Makofi napiga na mwisho wa vidole. Sitaki kupiga vizuri. Lakini wakati magonjwa yatanikujia, nitaenda ninyoshe mkono vizuri nitolewe damu. Lakini kunyosha ni kuinuliwe siwezi. Baba nisamehe. Wakati ninapoingia, ninapokuwa huko nje, hata hakuna mwenye anajua nimeokoka, maana wakisikia watashangaa. Amen. Ushaisikia mtu mnaongea, unasikia watu wanauliza ati ameokoka. Hiyo siku ajua, siku anajua. Anakuwa ameokoka. Mimi sijaijua. Kwa sababu gani?
Action. Action. Action zetu. Lazima tutii Mungu na matendo. Matendo ndio inafanya uweze kujulikana who are you. Who are you? Action. Neno linasema let us not be only a hearer. A hearer ni hivyo nimeshaongea na imeishia hapa. But we should be a doer. Watu wanaendeleza kile ambacho kinahubiriwa siku kwenda nyingine. Tusimame mbele za Bwana na tukaweze kuambia Mungu akaweze kutusamehea. Hii ni kama warning kwetu, na lazima tuende mbele za Bwana tukiomba msamaha. Tuambie Mungu atusamehee kwa yale ile unajua na ile haujui. Maana inaweza kuwa kunayo ambayo unaijua yenyewe, hii ni mimi hufanya hivi Mungu. Mimi huwa sikuibii, mimi huwa sikutolei ofari, mimi huwa si concentrate na kazi yako. Mimi bora tu nionekane na pastor ili asinipigie simu. Mimi bora nionekane na mama yangu ili asikuje kunitetesha. Mimi nilikosa pa kwenda, ndio maana nikaingia kwa neno lako, kwa kanisa lako, ili time yangu ikifika niondoke niende. Lazima utubu mbele za Bwana. Kila mmoja aende mbele za Bwana. Nataka kuona kila kinywa kinaongea mbele za Mwenyezi Mungu. Unaogopa huyo aliyoko na wewe, lakini wakati mambo yatakuja, mawimbi yanakuja, ole wako aliye karibu na yeye unayemuogopa hatakuwa na wewe. Ule ambao unaona hapo huyo unamuogopa, ujue ya kwamba Biblia inasema huyo ndio Mungu wako. You are worshiping idols. Maana huyo ndio unaogopa, na ilhali unafaa kuogopa Mungu aliye juu. Yeye ndiye anasema toka kinywa chako kiri na tubu yale ambayo unajua, yale ambayo haujui, mwambie, anaweza. Jiachilie. Kama unajua Roho Mtakatifu hajaanza kufanya kazi ndani yako, ndio maana unachokanga ukiomba, maana unakuna kitu unasema, unapata ya kwamba unasema maneno yako kwa sababu haujakubali. Bwana, nimekuja mbele zako ili ukaweze kuweka mwito wako, calling ambayo uliniita nayo, a holy calling, wacha sasa ikafanye kazi ndani yangu ili nikafanye mapenzi yako. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu, tawala mawazo yangu, tawala mienendo yangu. Nimekubali Bwana, tawala maisha yangu, tawala kuongea kwangu, tawala kusema kwangu. Nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mfalme mwema, tumekubali Jehova, tumekubali makosa Bwana pale tumekukosea mbele zako. Nimekubali Bwana, ninaenda kinyume na vile unavyotaka, Mfalme mwema. Nimekubali Bwana, sijaweza kuwa na kutumikia jinsi Baba ulivyoweka mwito ndani ya maisha yangu. Baba, inaweza kuwa katika wokovu huu, Mfalme mwema, ninaweza kuwa Bwana sifanyi kulingana na vile unavyotaka. Nafuata Bwana ubinafsi wangu, nafuata Bwana uwezo wangu, nafuata hekima yangu na ujuzi na maarifa yangu. Bwana, nimeleta maarifa yangu ya ulimwengu katika kanisa lako. Natembea Bwana katika maarifa yangu. Hekalu lako Bwana nimeweza Kwa sababu nimeleta ubinafsi ambao ni wangu. Baba, nimetubu mbele zako mfalme mwema, nisamehe makosa yangu Jehova, pale ambapo sijafanya sawia na wewe, pale ambapo sinaenenda sawia na wewe Baba, naomba msamaha wako Baba, kile ambacho sijaachilia ambacho kilikuwa ni cha ulimwengu Baba, nakisubmit sasa hivi Baba. Tazama mwili wangu Baba, tazama mawazo yangu, tazama kutembea kwangu, kile ambacho Bwana hakiambatani na wewe Baba nakisalimisha kwako, kile ambacho hakiambatani na wewe, kile ambacho hakiwezi kufanya kazi kwako Baba nakiachilia mbele zako. Mfalme mwema, ukatusamehe Baba, ukanisamehe Baba, ukanisamehe, ili Baba nikaweze kukuabudu kwa kweli na roho. Baba, unasema unatafuta wanaokuabudu kwa kweli na roho. Baba, unatafuta wanaokuabudu kwa kweli na roho. Baba, tukaweze kupatikana Baba, nikaweze kupatikana Baba, nikaweze kuwa mmoja wao Baba, niruhusu nikuabudu kwa kweli na roho. Baba, nisaidie nikuabudu kwa kweli na roho, ili Baba nikafanya makusudi yako. Baba, neno lako linasema ya kwamba sio about me but Christ who live in me. Baba, ninajisalimisha kwako Baba, ninajiachilia kwako, ili Baba ukanitumie, ili Baba ukanitumie. Nisaidie kufanya mapenzi yako, nisaidie Baba kutoshea kwako, nisaidie Baba kuacha ulimwengu, nisaidie Baba kuacha ulimwengu, tusaidie Baba kuacha ulimwengu, tusaidie kuacha ulimwengu Baba, tuondoe ulimwengu katika hekalu lako, tuondoe ulimwengu katika miili yetu, maana sisi ni taa ya ulimwengu. Kile ambacho Baba ni kia ulimwengu hakiwezi endanisha na ya roho, maana hizo ni chukizo mbili. Mwili unakataa tukienenda na roho. Baba, naomba ukaondoe Baba, naomba ukaondoe. Nimekataa kutembea na mwili, nimekataa kufinyilia Roho Mtakatifu, nimekataa kile ambacho sio chako Bwana. Baba, tumekataa kile ambacho sio chako Baba, kubalisha tu kile ambacho kinafanya kazi yako, kile ambacho Bwana kitakupendeza, mfalme mwema, ile ambayo Bwana ulituita na ukaweka ndani yetu Bwana, wacha tuiendeleze Bwana. Umesema tuita na holy calling, wacha ikaweze tu kufanya kazi. Kile ambacho Bwana sio holy, kile ambacho sio holy ndani yetu Bwana, kile ambacho sio holy ndani yetu Jehova, wacha kiondoke sasa hivi. That is not holy in us, O Jehovah Father. Kile ambacho Bwana unakiangalia na kuona hakiambatani na wewe Bwana Baba, naomba ukakiondoe sasa hivi Jehova, maana mwovu shetani anataka tukaingie kwako. Mwovu shetani anataka tukaweze kutoa testimony. Mwovu shetani anataka tukaweze kuingia kwa hekalu, but hataki tukaweze kutubu, ili Bwana tusiachane na ulimwengu. Hataki tuachane na ulimwengu, anataka tulete ulimwengu, anataka tulete ulimwengu katika hekalu lako Baba. Ni asante siku ya leo Baba, tusaidie Jehova, wewe mwenyewe ndio unaweza kutusaidia Bwana. Baba, tusaidie Jehova, nisaidie Jehova Father kutenda yaliyo sawa mbele zako, ili Jehova ukaweze kutufukuka Bwana. Ukituangalia hivi Bwana Jehova, unapoangalia kila mmoja, unapokuwa Bwana ukitazama kwa wakati wako, utatupata Bwana tunatembea, maana haijulikani Bwana saa utakaokuwa ukiniangalia, haijulikani saa Bwana ambayo ni usiku ama mchana, bali ombi langu mbele zako ni wakati unaponitazama Baba, usipate nimetoka katika njia zako, usipate Baba nimebebwa na ulimwengu, bali pate Bwana nimetoshea katika njia zako Bwana, ili nikakupendeze Jehova Father. Uinuliwe Bwana na upewe sifa. Unastahili Bwana, hakuna kama wewe Jehova, unastahili Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru, maana wewe ni mfalme mwema. Asante Bwana, maana unatenda makuu, hakuna aliye kama wewe Jehova. Baba, sijui neno hili ni kama kwamba sisi ndivyo ambavyo umeangalia na ukaweza kuona kuna baadhi ya vitu Bwana ambazo haziambatani na ile mwito Bwana ulituita. Ombi langu mbele zako ni ukatusamehee Bwana, na ukatuweke katika misingi inayofaa Bwana, Kama kunayo mambo ambayo hayaendanishi na wewe Bwana, tulibeba huko nje na kuyaleta Bwana katika hekalu hii ambayo ni sisi wenyewe. Baba, naomba utusamehee, ukatujulishe kila mmoja na wakati wake, ili Baba tusije tukafanya makosa mbele zako. Na kama Bwana unatazama mbele, maana kunaweza kuwa ni pahali unaona watu watakuja na kuna watu wataleta ulimwengu, hawatataka kukubadilika, watakuwa wakifanya wakiwa kanisani jinsi wanataka. Baba, tunaomba tukikatana na nguvu zote za kuzimu na nguvu zote za giza na maarifa na mitego yote ya mwovu Shetani, watu wale Bwana utakaoleta wote watakuwa wamekubali kuunganika na mbingu, watakuwa wamekubali kufanya mapenzi yako, watakuwa wamekubali kuitwa na kutoshea katika mwito wa Roho Mtakatifu ambao calling watakuwa wakifanya, mwito watakuwa wakiuendeleza kwa hekalu lako, watakuwa wakifanya mapenzi yako, ila sio mapenzi yao wenyewe Bwana. Baba, nakushukuru Bwana, wewe unaonaye bali, uonaye karibu, uonaye yanayoendelea na yale Bwana yanakuja. Ndio maana na submit to able hands. Baba, nikiomba ukatusaidie, ukatupatie roho wa kuweza kujua, wa kuweza kutambua Bwana nyakati zitakapofika Bwana. Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu, the discerning spirit of our Father, ndio tunaomba wakati kama huu Jehova, maana unasema katika nyakati za mwisho kutakuja mambo mingi mingi, atakuwa Baba iko mbali na wewe, lakini wale watakaojinasua katika hiyo mitego ni wale watakuwa na roho wa kuweza kudiscern na kujua ya kwamba huu ni roho wa kweli ama huyo sio roho wa kweli. Baba, tuwaomba Bwana siku ya leo ukatusaidie kila mmoja mahali hapa Bwana, kila nafsi iliyounganishwa mahali hapa, kila nafsi ambayo imewakilishwa mahali hapa Bwana, naomba wakati huu Bwana ukatupatie the discernment spirit, ili wakaweze kutambua spirit ambayo ni ya Mungu na spirit ambayo sio ya Mungu, ili wanapoishi, ili wanapokuwa wakitembea, anapokuwa Bwana ako katika wakati wake, ataweza kufanya kile ambacho kinakupendeza wewe. Mfalme mwema, uinuliwe. Ni asante kwa ibada ya siku ya leo Bwana. Asante maana umekuwa nasi Bwana. Kutoka pale mwanzo tumeona nguvu zako Bwana. Na kushukuru kwa ajili ya uwepo wako Bwana. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya nguvu zako, maana tulikuita ukuwe pamoja nasi, na hakika Bwana umefanya kulingana na mapenzi yako. Uinuliwe Bwana, upewe sifa. Sifa zote ni zako Bwana. Jitwalie sifa Bwana kwa kila mmoja, kwa kila nafsi ambayo imeletwa mahali hapa Bwana, ukaweze kutukuka na kuonekana. Wiki hii tunaikabidhi mikononi mwako Baba, ukatembee nasi tunapotoka na tunaporudi Bwana. Wacha Bwana ukaongoze nyayo zetu. Neno lako linasema utatuongoza katika njia za utajiri. Baba, ukaongoze nyayo zetu Bwana, maana fedha na dhahabu ni zako Baba. Ukabariki kazi ya mikono yetu. Wale wameandikwa Bwana ukawape kibali Jehova. Wale wamejiajiri Baba ukaweze kuwaonekania Bwana, ukaweze kuleta makasoma kutoka mbali na kutoka karibu, maana wewe ndio mkombozi mwema. Baba, ni asante Jehova. Tunapokutana hapa Tuesday, tunapokutana hapa Thursday na siku ya Jumapili ijayo Bwana, sifa na utukufu zikurudie, maana kila nafsi itakuwa ikikushukuru, kila nafsi itakuwa na shangwe, kila nafsi itakuwa na nderemo kwa sababu ya ukuu wako Bwana. Kusipatikane magonjwa, kusipatikane visanga, kusipatikane Bwana vifo ndani ya nyumba zetu Bwana, ndani ya wale tunaopenda, ndani ya wale Bwana tuko karibu na wao. Baba, upendo wako utuunganishe Bwana. Sifa na utukufu zikurudie Bwana. Asante kwa mchungaji wetu Pastor Karen anapokuwa akirudi Jehova Father, mipango zake zote tunaiweka mbele zako Baba, ukaweze kutimiza kwa ufalme wako. Neno lako linasema ya kwamba tukabidhi kila kitu mikononi mwako, nawe utaweza kufanya zikaweze kuwafikia. Baba, nakushukuru Jehova. Anapoondoka Bwana, akirudi mahali hapa, akirudi mji wa Nairobi, gari atakaopanda, wale atakaokuwa na wao pale ndani, barabara atakaopitia, magari zitakapokuwa katika hiyo barabara, Baba tunazikabidhi mikononi mwako, na atakapofika mahali hapa nyumbani kwake salama, tunakushukuru Bwana, maana tunajua uko pamoja naye. Sifa na utukufu zikurudie.
Wewe ndio Mungu mkuu. Asante kwa ibada ya siku ya leo. Sifa na utukufu zikurudie Bwana. Tunapoondoka mahali hapa Bwana, wacha tukaondoke mili but roho zikaunganishwe na wewe. Tukaweze kukaa tukiombeana Bwana. Tukaweze kukaa tukitakiana mema Bwana. Tukaweze kukaa tukijuliana hali. Na zaidi ya yote tukae Bwana tukiwa kwa maandiko yako. Na tukikaa jua tukisoma neno lako, tutaweza kupandika katika misingi inayofaa na hatutaweza kutoka mahali pale. Uinuliwe Baba na upewe sifa. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Basi.